Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa mkali wa kibao cha You're the Best anayefahamika kwa jina la Ommy Dimpoz ni kwamba amesema hana tatizo na msanii mwenzake katika tasnia hiyo ya Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz, na kuweka wazi kuwa kilichowatenganisha ni kuwa katika usimamizi tofauti. Hayo ameyasema siku ya juzi katika ofisi za moja kati ya magazeti ambapo aliweka wazi kuwa hajawahi kufikiria kugombana na nyota huyo, na siku itakayotokea wakikutana watafanya kazi pamoja. Hivyo kiroho safi, yani ni kwamba Ommy Dimpoz alifunguka na kusema kwamba unajua ugomvi unatengenezwa na mashabiki. Mimi sijawahi kuwaona sijawahi kuona ugomvi, sijawahi kuwa na ugomvi naye, yani hapa nazungumzia Diamond Platnumz. Ni kwamba kilichopo sasa ni kwamba tupo katika usimamizi tofauti tofauti, kwamba mimi nasimamiwa na Rockstar na yeye pia yupo katika kampuni yake. Hicho ndicho kinachotofautisha na sio kingine. Ikitokea nitahitaji kufanya naye kazi nitafanya hivyo, ila kwa sasa acha maisha yaendelee, na nawaombea na nawaomba mashabiki watambue kuwa sijawahi kugombana naye na sifikirii kuwa na ugomvi na msanii ambaye tunafanya naye kazi moja katika tasnia moja. So hayo yalikuwa ni maneno ya Ommy Dimpoz akizungumzia kazi yake hiyo mpya, na pia vile vile alisema anamshukuru Mungu inaendelea kufanya vizuri na imepokelewa vizuri tofauti na alivyokuwa anatarajia. So ni kwamba Ommy Dimpoz ameweka wazi kuhusiana na kwamba ugomvi wake yeye na Diamond Platnumz ni kwamba hakuna ugomvi, kilichotokea mpaka wao wamekuwa tofauti, yani wametengana kidogo tofauti na zamani walivyokuwa karibu, ni kwamba wapo katika management tofauti, kwamba Diamond Platnumz yupo katika kampuni yake ya WCB na pia vile vile kwa upande wa Ommy Dimpoz yuko chini ya Rockstar. So hiyo ndo kitu ambacho kimewafanya wao wawe mbali, na ikitokea siku akiamua kufanya kazi pamoja au Dimpoz akihitaji hilo, basi watafanya hivyo. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazoposti katika chaneli hii. That's it. Your boy's out.